Yasmin Mohamed mwenye umri wa miaka 23 anajitolea katika taasisi ya Silver Lining Kenya ambayo inajishughulisha na haki za wasichana wadogo na wanawake katika kaunti ya Garissa nchini humo. Analenga zaidi katika kutokomeza utaratibu haramu na wenye madhara katika ukeketaji wanawake.
As someone who has gone through the act, I know how harmful this is.
Yeye na wanaharakati wengine wamejiunga katika msukumo wa serikali kumaliza swala hili la ukeketaji. Idadi ya kesi za FGM ziliongezeka baada ya janga la virusi vya korona kulazimisha shule kufungwa hasa katika jamii za Kisomali katika kaunti ya Garissa.
During COVID, it was a moment of staying together.
Kipindi cha COVID kilikuwa ni cha watu kukaa pamoja. Kwa hiyo hapo ndipo wazazi walipobaini kwamba watoto wao wanakuwa. Kwa hivyo basi, kwa wale ambao ni vijana, kuna haja ya kupitia ukeketaji.
Utaratibu wa FGM bado umebaki kuwa ni kinyume cha sheria nchini Kenya, huku serikali ikiahidi kuutokomeza ifikapo mwaka 2022, miaka 8 kabla ya tarehe ya mwisho ya ulimwengu ambayo ni mwaka 2030. Maka Kasim, kiongozi wa kijamii anayehusika katika kuwaokoa wasichana wasipitie utaratibu huu, anasema bado umeshamiri sana katika sehemu kama vile Garissa kwa sababu ya tamaduni kali na imani za kidini.
The Somali culturals, they believe if a
Utamaduni wa Kisomali wanaamini kwamba mtoto wa kike ambaye hajipitia utaratibu wa ukeketaji ni kama vile mtu ambaye si msafi, anaonekana kuwa ni mtu mchafu. Pia wanaamini kwamba msichana ambaye hapitii utaratibu wa ukeketaji pia si msafi kufanya ibada.
Bodi ya ukeketaji katika serikali ya Kenya inaongoza kampeni dhidi ya taratibu hizi mbaya. Mtendaji mkuu wa bodi hiyo Bernadette Loluju anasema kuziweka shule wazi ni muhimu sana katika kupambana na tatizo hili, lakini kuna changamoto nyingine kadhaa.
The only big challenge we have is that
Changamoto moja kubwa tulionayo ni kwamba wasichana wanakeketwa wakiwa katika umri mdogo sana, hawaelewi kinachowatokea. Kwa hiyo jamii zimekuja na mbinu mpya za kuikwepa.
Bado maafisa nchini Kenya wanasema wana matumaini kwa juhudi zinazofanywa na serikali na watetezi wa wasichana zinaweza kuiweka nchi katika mwelekeo mzuri wa kukomesha utaratibu huu wa ukeketaji. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, shukran Khadija Riami kwa taarifa hiyo ambayo ni ya kijamii zaidi. Na bila shaka basi serikali ya Kenya itafanikiwa kutokomeza ukeketaji wa wasichana na wanawake na watoto wadogo ifikapo mwaka huo wa 2030.